Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tumekutana kupenda nafasi zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Haji Manara pamoja na Mange Kimambi. Mange Kimambi bana ameweza kukerwa, ameweza kuchukizwa na kitendo ambacho au utani ambao ameufanya Haji Manara kwa na baadhi ya madada wa Sudan ambao unajua kuna Wasudani walio wengi huwa ni weusi. Sasa hapo sitakuwa ni Sudani Kusini, si kaskazini, lakini Wasudani wengi ukiangalia hata wale wachezaji wa mpira ambao wanakujaga hapa kucheza mpira Tanzania, unaona sasa ni maniga kidogo, wanataka kufanania kama watu wa Ghana, watu wa Mali, watu wa yani wale wa West Africa, wale most wanakuta ni mablack wale wa Senegal, vitu kama vile. Lakini wa Sudani pia kuna watu ambao ni weusi kweli kweli. Kuna ule modo mmoja hivi huwa ni modo wa Sudan, huwa ni mweusi sana, lakini ni ndo rangi ya Kiafrika, yani ndo huo ndo Afrika sasa. Yani ukisikia kwamba mtu mweusi huyu basi ndo Mwafrika. Harakati za mtu mweusi ndo kama sisi watu weusi maniga, unajua zile. Sasa Haji Manara asa hivi unajua kuna trend ambao watu wanakuwa na posti wale warembo watoto wa kike ambao wametokea Sudan wamekuja kusomea katika chuo kikuu cha Muhimbili. Wako pale wanasoma mambo ya afya, unajua. Sasa kila mmoja sasa hivi anakuwa anasifia wale warembo kwamba ni wazuri, wako vizuri, mara wamebarikiwa, wana shape, wana rangi, mara shape, wengine wanasema kama shape zime ni pasi, lakini wana rangi nzuri. Haji Manara yeye akawa ameposti ni mabinti hawa madada wawili lakini wenye rangi nyeusi, ile tunaita ni dark skin, yani rangi nyeusi. Afu akaja akasema kwamba kumekucha, kumekucha, hatimaye manesi kutoka Sudan, South Sudan wametua Muhimbili, ndio watakaokuwa wakichoma sindano, wakiwachoma sindano, watakuwa wachoma sindano wetu hawa. Maana anasema kwamba kumekucha, kumekucha, hatimaye manesi kutoka South Sudan wametua Muhimbili, ndio watakaokuwa wachoma sindano wetu hawa. Sasa hicho kitendo cha Haji Manara kusema hivyo, dada yetu Mange Kimambi kikawa kimemkela kwelikweli. Unajuaga vita ya Haji Manara na Mange Kimambi haijawahi kuisha. Ni sawa na vita ambayo ipo kati ya Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady. Si vita ya kuisha leo wala kesho. Kwa lazima wanaendeleana wanaendana, yani kila siku wao wanaendelea kuonyeshana kwamba wewe upo wrong, wewe uko sahihi, mara uko hivi, uko vile. Haji Manara yeye baada ya kuposti ujumbe, Mange Kimambi akauchukua kama ulivyo, akaja akasema kwamba ila binadamu tunajua kujisahau. Ila binadamu tunajua kujisahau mno. Ukiambiwa aliwaposti hawa dada ni mlemavu wa ngozi, huwezi amini. Anawacheka kabisa watu ambao eti ni weusi, wakati mwenyewe ni mlemavu wa ngozi. Anajisahau kama vile yeye ni mzima. Sisi wa mama tuliozaa watoto dark skin na kuwafundisha wapende rangi zao na katu wasipake mikorogo, ndo tunaelewa. These girls are so beautiful. Hawa wanawake ni wazuri sana, yani ni warembo, sio kwamba wanashindwa kujichubua wawe na rangi hiyo ambayo Haji Manara anaitaka, lakini anakuja kuposti akiwacheka. Kiukweli mimi amenikela. Wasio kwamba mbona akasema kuchoma sindano. Mimi naelewa anayechoma sindano maana yake anatisha, hata sio jokes kwa kweli. Huo ni ubaguzi wa rangi. Yaani Haji Manara amekosea sana. Kwa sababu sheria wakisema mchukulie sheria basi anakutwa na hatia. Wasema ndo ule msemo nyani haoni kundule, anajisahau sana huyu mzee kabisa, anajisahau yeye alivyo, akisema tu Insta itamwonea huruma na kirangi chake cha kipekee, bora hao ni natural na mirangi yetu. Wasema kwa kweli huyu amezingua sana Haji Manara, huwa analopoka mno bila kujua sometime anakosea kile kitu ambacho anakuwa anakiposti. Wasema Haji Manara kwa kweli umezingua sana kaka, yani kwa kweli umezingua sana. Sometime uwe unafikiria na vitu vya kuposti, sio kila kitu ambacho unakiposti wewe unajiona upo sahihi. Mimi unanikela sana, unanikela kweli kweli, yani mimi najisikia vibaya. Wasema kwamba unajua jamani, haya mambo hayapendezi, hayapendezi. Hii sijui niweke vipi, sijui niseme ni udhalilishaji au sijui niseme ni ubaguzi au vipi.
Ila nachokijua ila sio kitu kizuri kabisa. Hivi kwa nini mnatumia namna mtu alivyoumbwa kumdhihaki? Hivi labda nikuulize bro Haji Manara, je, watu wakitumia mwonekano wako wakaposti maneno ya kudhihaki utafurahi kweli? Hebu acheni haya mambo. Uumbaji ni kazi ya Mwenyezi Mungu jamani. Shukuru vile ambavyo ulivyo, unajiona umetimia kila kitu. Acha kukebei wenzako, sio vizuri, ni udhalilishaji wa kiwango cha juu sana. Wanasema hata mie sikupenda kwa kweli. Wanasema kwamba yani ni kweli kabisa haipendezi kwa sababu wakichukua picha za mwenye matatizo ya ngozi kama yeye wakaposti angelalamika mno. Ni ubaguzi aliofanya, ni kwa sababu kashindwa kuvaa viatu vya wengine. Good message, lakini Haji Manara umezingua sana. Wanasema kwamba unautu sana ise, wewe ni Mungu akubariki maisha yako. Wewe Haji Manara sio vizuri. Wasema huo unaofanya Bugatti ni ubaguzi wa rangi uliokuwa waziwazi. Kuitwa na Waarabu wa Salamanda kukaa nao meza moja kunywa kahawa na hao leo hii unaanza kutukana watu ambao wana rangi nyeusi. Huu ni ubaguzi wa rangi sana, kitu ambacho kwa kweli mimi nimekiona si kitu kizuri ulichokifanya hata kidogo. Wasema hawa sasa ndio wazuri sasa, rasmi naenda Muhimbili kuchoma sindano kuonana nao vizuri kwa pamoja. Wasema mbona mnashoboka sana na Wasudani, lini mtathamini vya kwenu? Huyu anasema kwamba mpumbafu wewe usiyekuwa na maarifa, ama na wewe umejisahau kwamba ni Mwafrika. Kama sio kundi letu tuelezee, sio kutuletea ubaguzi wa Kiafrika wetu. Wao walipenda kujiumba hivyo. Unajaribu kutengeneza picha gani kwenye akili za watu? Ama kwa sababu uliambiwa kwamba ngozi nyeupe ndio nzuri, basi usirudie tena. Kama Mungu alikuumba wewe kama mzuri, usiendelee kuleta dhihaka kwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu kayaumba. Sio vizuri kabisa, tunakuonya Haji Manara, acha ujinga. Kwamba we tupe tu go ahead, tumposti tumnange, ama atuzarau au anatuzarau na sisi weusi. Huyu watu wanaanza kutukana kweli kweli, wanamtukana kwa sababu yeye kazingua. Wanasema kwamba kazingua sana, ndio maana nao pia wameamua kumzingua kwa sababu yeye kazingua. Hizo ilikuwa ni baadhi ya comments za watu kwa mwanadada Mange Kimambi baada ya kuwa amemposti Haji Manara akiwa ameandika ile kauli ya kwamba wachoma sindano ndo wako namna hiyo. Watu wengi kweli kweli wameweza kulaumu wakimtuhumu na kusema kwamba Haji Manara kwa kweli katika kitu ambacho umezingua, basi hiki umezingua mno. Sijui una maoni gani, weka comment hapo chini, lakini tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.